Kwa majina naitwa Amina Salim Juma, natokea kijiji cha Kikore, kata Kikore, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Mimi ni mwelimishaji ngazi ya jamii kutoka katika mradi wa Save the Children, lishe endelevu kwa kina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 kuhusu kutumia makundi matano ya vyakula. Kundi la kwanza, nafaka, mizizi na ndizi. Kundi la pili, vyenye asili ya wanyama na jamii ya mikunde. Kundi la tatu, mboga mboga. Kundi la nne, matunda, na kundi la tano, asali, mafuta na sukari. Pia bila kusahau chumvi yenye madini joto. Tunapenda kuwajulisha kwamba lishe endelevu ni muhimu kwa kila mwanajamii Mtanzania. Mradi wa Save the Children umehimiza lishe endelevu kwa sababu ya kupunguza utapiamlo na udumavu katika mkoa wa Dodoma, wilaya Kondoa. Na ndipo maana wakatuletea sungura, mnyama sungura kama matumizi ya nyama, kwa sababu familia nyingi vijijini ni maskini. Unapotoa elimu ya kuambia kwamba wale makundi matano ya vyakula, nafaka na mizizi na ndizi vinapatikana kwa urahisi, vyenye asili ya wanyama inakuwa ni changamoto, kwa sababu vyenye asili ya wanyama vinakuwa hawana wengi, hawana mifugo ya kufuga. Kwa hiyo mtu anakuuliza kwamba je, nyama tutapataje? Mtatuwezesha tununue nyama? Kwa hiyo mradi wa Save the Children ukawasikiliza wakina mama, ukawaletea mifugo ya sungura. Kwa hiyo tunafuga sungura kwa ajili ya nyama, kwa ajili ya kuuza, kupata kipato. Wote wenye kuhitaji sungura, kama wanahitaji kufunga sungura, basi wanitafute kwa maelezo ya kujenga banda, kwa maelezo ya kuwalisha sungura vyakula wanavyokula. Maelekezo yote nitawapatia. Asanteni kwa kunisikiliza. Tupo na wadau wetu Mkulima Smart, wanapatikana hapa hapa. Karibuni sana, asanteni.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.